Na katika channel hii ya Real Media ni sehemu sahihi ya kupatia taarifa mbalimbali za kimichezo, na leo tuko katika hii ni dabi ya Mzizima. Baada ya Kariakoo dabi, sasa tuna dabi nyingine ya Mzizima ambayo unaweza kaita Mzizima dabi. Dabi ya leo ni kati ya Azam FC ambao watacheza na Simba, mabingwa wa ligi kuu ya Tanzania ambao wamechukua ubingwa mara nne mfululizo. Sasa wanakwenda kucheza na Azam ambao mchezo utakuwa katika uwanja wa Chamazi ama unaweza kaita Azam Complex, ligi kuu bara. Leo mchezo huu ni mchezo kwa kata na shoka. Sasa tutakwenda kutizama vitu viwili vitatu. Kitu cha kwanza tutakwenda kuangalia michezo mitano ya Azam FC iliyopita, lakini pia tutakwenda kutizama michezo mitano ya Simba iliyopita. Pia tutakwenda kuangalia msimamo wa ligi kuu pamoja tutakwenda kutizama pia head to head, yani michezo mitano ya mara ya mwisho toka kutane kati ya Simba na Yanga. Sasa tunakwenda kuanza na Azam FC kama unavyoweza kuona katika skrini hapo. Azam FC katika michezo mitano hawana matokeo mazuri, wamecheza michezo mitano, wameshinda mchezo mmoja tu, wakipoteza michezo mitatu, wakitoa sare mchezo mmoja. Kama unavyoweza kuona michezo hiyo ni kama ifuatavyo. Walicheza na Yanga, ilikuwa ni tarehe 6 mwezi wa 4 ambapo walifungwa mabao 2-1. Wakacheza na Geita, mchezo ulikuwa tarehe 29 mwezi wa 4, wakatoka mabao 2-2, hiyo ilikuwa ni draw. Mchezo mwingine ulichezwa tarehe 3 mwezi wa 5, wakacheza mchezo na Kagera Sugar, Azam walipoteza mchezo huo kwa kuchapa bao 1-0. Mchezo mwingine walicheza na KMC ambapo Azam waliweza kupata ushindi wa mabao 2-1. Mchezo wa mara mwisho Azam kabla ya kucheza mchezo huu wa leo na Simba walicheza tarehe 10 mwezi wa 5 ambapo wamecheza na Mbeya City. Azam wamepoteza mchezo huo kwa mabao 2-1. Sasa hiyo ni Azam FC kwa michezo mitano iliyopita. Twende kuangazia michezo hiyo sasa kwamba magoli yalifungwa muda gani. Tunakwenda kuanza na mchezo wa Yanga ambao waliweza kucheza, mchezo huo uliisha. Unaweza kuona katika mchezo huo kipindi cha kwanza mchezo huo ulitoka bao 1-1, goli la Azam likifungwa dakika ya 10 ikifungwa na Kola ambao pasi imetolewa na Kangwa, na dakika 17 tu goli Azam Yanga karudisha goli kupitia kwa Juma Shabani. Na kipindi cha pili kikaenda Yanga kapata goli kupitia kwa Fiston Kayaya Mayele ambao pasi ikipigwa na Juma Shabani dakika 77. Mchezo hivyo kumalizika kwa Yanga kwa mabao 2-1. Huo ni mchezo wa kwanza. Mchezo wa pili walicheza na Geita ambao nao tunaenda kutizama. Ukitizama hapa mchezo wa huo wa Geita ambapo kipindi cha kwanza ulitoka bao 1-1 ambapo goli la Geita lilifungwa na George Mpole dakika 29, huku Azam wakipata goli la kusawazisha dakika 35 kupitia kwa Kada. Kwa hivyo half time mchezo huo kaenda kwa bao 1-1, na huku kipindi cha pili unaweza kuona Azam unaweza kupata goli wao dakika 81 kupitia kwa Daniel Yanga, pasi ikipigwa na Masota Ara, na baadaye Yanga akapata goli kupitia kwa Mkama, huyu mchezaji wa Azam ambaye aliweza kujifunga. Kwa hiyo mchezo huo uliweza kutoka bao 2-2. Owen goli lilifungwa na Mkama. Mkama ni mchezaji wa Geita, kumrazi mchezaji wa Geita, kwa hivyo alijifunga. Kwa hiyo mchezo huo kutoka bao 2-2. Mchezo mwingine ulikuwepo kati ya Azam na Kagera Sugar. Unaweza kuona kipindi cha kwanza Kagera Sugar walipata goli kupitia kwa David Luende dakika 54, na goli hilo lilidumu mpaka dakika ya 90, hivyo Kagera Sugar kuibuka washindi wa mchezo huo kwa bao 1-0. Mchezo mwingine ulikuwepo kati ya Azam na KMC. Unaweza kuona bao lilifungwa na Kola dakika ya pili tu ya mchezo huo, na dakika 36 pia Kola aliweza kufunga goli lingine ambapo goli la kwanza lilifungwa dakika ya pili, assist ama mtoa pasi ya goli hiyo akiitwa Prince Dube, na dakika 36 pia Mudathiri ambaye aliweza kutoa pasi na Kola akatupugiza mpira wavuni. Kwa hivyo kipindi cha kwanza kaenda mapumziko wakiwa wanaongoza kwa bao 2-0 Azam FC. Na kipindi cha pili Azam hakuweza kupata goli lingine isipokuwa Hawa Miraji aliweza kupata goli kupitia kwa KMC ambapo Pasi ilipigwa na Kibabage, Nixon Kibabage, unaweza kuona hivyo. Huo ni mchezo kati ya Azam na Kagera. Mchezo wa mwisho sasa ambao umecheza kabla ya kukutana na Simba, unaweza kuona Yanga no, kumlazi Azam walicheza na Mbeya City ambapo kupitia kwa Shemvuni dakika 51 Mbeya City waliweza kupata bao moja, dakika 83 wakapata goli lingine kupitia kwa Ambokile, ambapo Azam walipata goli nao kupitia kwa Lianga ambapo ikipata pasi na Mwaikenda, Lusajo Mwaikenda. Mchezo huo ukaisha hivyo kwa mabao 2-1, hivyo kwa Azam kupoteza mchezo huo. Sasa tunakuja kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa, unaangalia hapa Dar es Salaam Young Africa katika michezo mitano iliyopita ameweza kushinda michezo miwili. Simba kumlazi Simba katika michezo mitano iliyopita aliweza kushinda michezo miwili, akitoa sare michezo miwili, akifungwa mchezo mmoja. Kumlazi Simba ndo anacheza na Azam kama nilivyoweza kuambia awali. Tumeweza kuangalia kikosi cha, tumeangalia mchezo wa michezo mitano ya Azam na magoli yalifungwa na kina nani, na sasa tunaangalia Simba. Unaweza kuona Simba katika michezo yake mitano ameshinda michezo miwili, akitoa sare michezo miwili, akifungwa mchezo mmoja. Lakini katika michezo mmoja huo ni mchezo wa kimataifa ambao ulikuwa katika kombe la shirikisho, aliweza kucheza na Orlando Pirates kutoka pale nchini South Africa. Michezo hiyo tunaweza kuitizama pia ya ligi kuu. Unaweza kuona mchezo wa kwanza ulikuwa Dar es Salaam Young Africa ambao mchezo ulikuwa magoli bila kufungana dhidi ya Yanga Africa. Mchezo mwingine ulikuwepo kati ya Simba na Namungo ambao mchezo huo pia uliweza kutoka sare ya 2-2. Unaweza kuona magoli hayo yalifungwa dakika 7 goli la Namungo dakika ya 7 tu na Masawe na mtoa pasi ni Kichuya. Dakika ya 42 ya mchezo huo Yasini aliweza kutoa pasi na Kapombe akapunguza mpira wavuni. Kipindi cha pili kikaenda, Chiro aliweza kupata goli kupitia kwa Lusajo aliyotoa kutoa pasi dakika 60, lakini pia Kibu Dennis aliweza kupata goli naye kupitia dakika 78 kupitia kwa Meddie Kagere. Mchezo huo ukaja ukaisha bao 2-2, lakini Namungo aliweza kupata red card kwa Manyama ambaye aliweza kupewa red card dakika 93 ya mchezo huo. Huo mchezo kati ya Simba na Namungo. Mchezo mwingine ulikuwepo kati ya Simba na Ruvu Shooting. Unaweza kuona Simba aliweza kushinda bao 4 kwa 1, magoli yakifungwa na Kibu Dennis, Bwalya, Boko na Baka Inonga Baka, huku goli la Ruvu Shooting likifungwa na Chanongo, Haruna Chanongo dakika 83. Huo mchezo wa Ruvu Shooting na Simba. Lakini mchezo mwingine wa mwisho uliocheza Simba, mchezo dhidi ya Kagera Sugar, ambapo Simba aliweza kupata bao 2-0, magoli yakifungwa na Kibu Dennis na Boko, unaweza kuona hapo, na Kagera Sugar kuweza kupata kitu. Hiyo ndio michezo mitano ya Simba Sport Club. Sasa kuja tutizame itakavyokuwa, lakini nilikwambia tutaangalia head to head. Unaweza kuona hapo katika michezo mitano iliyopita Simba wakikutana na Azam, unaweza kuona Simba waweza kushinda michezo miwili wakitoa sare Simba wameweza kushinda michezo mitatu wakitoa sare michezo miwili. Kwa hivyo katika michezo mitano iliyopita Azam hajaweza kumfunga Simba mchezo hata mmoja. Kwa sasa tuna cha ziada. Bye bye, tukutane katika wakati mwingine.